Bana, mwaka 2023 kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa na H Baba. Unafahamu kwamba H Baba ni mmoja kati ya watu ambaye ni kama wenzake wanamcrop hivi, kama vile ambavyo tunaona machao wengine wenyewe wanapanda ndege, H Baba anabaki kuangalia na akulia lia tu. H Baba, H Baba,
Yeah.
nyimbo ni mbovu.
Zuena, Zuena, Zua, kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. Mashine hiyo. Ako kamluzi yako. Mama, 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 mama. Aya! Unajua hii sehemu hii unasikia? Zuena. Zuena. Raha kumsikiliza Diamond na kutazama video mpya za Diamond 2023. Diamond alisema nitakomesha. Na ni kweli watu wamekoma.
Unataka tupige copyright au sio?
Hawezi kupigwa copyright kwa sababu tunasikiliza wote, sio kitu ambacho wewe sio mwizi. Unasikiliza mziki mzuri, ngoma kali inayofanya vizuri sasa hivi na inao trend sasa hivi. Muda huu tunaozungumza mimi na wewe ni Zuena kutoka kwa Diamond Platnumz Simba.
Sema ni kama watu wengi hawajaelewa kile ambacho anakifanya. Ni kama anaimba nyimbo ambazo aliwahi kuziimba.
Si kweli. Mlisema anaimba nyimbo za haraka haraka. Watu, unajua Diamond ndio role model wa mziki wa East Africa. Kwa hiyo watu wote wanamfuata Diamond anachokifanya. Alivyofanya nyimbo kuanzia mapiano, watu wengi walimfuata sana kule, akabadilisha, anapobadilisha ndio watu wanamfuata. Wakasema sasa hivi hawezi kuimba Bongo Flava, kakuletea mbili msumari zote. Sasa hivi tuna Zuena. Huyo Zuena, huyo Zuena huyo. Shughuli si unaiona mwenyewe. Kwa mimi niseme alhamdulillah, tumshukuru Diamond kwa anachokifanya na tuzidi kumwombea dua zaidi.
Nimekutana na comment moja inasema kwamba kwenye nyimbo kama hizo ukimweka Harmonize huwa ndo anazichapa.
Ni msanii wa wapi?
Msanii wa Tanzania anafanya vizuri sana.
Aliimba ngoma gani?
Matatizo.
Ah, simjui. Mimi Matatizo aliimba nani? Matatizo aliimba nani? Hata sijui. Mimi sijui. Mimi ninachojua ni kwamba kuna wimbo unaitwa Zuena. Na wenyewe una matatizo ndani. Ndio maana Diamond amepiga simu. Yaani Diamond anaelezea kwamba hali tulionayo sasa hivi hivi, Zuena aliyobakia anafanya hivi. Hayo ndio matatizo. Au matatizo yapi unazungumzia wewe?
Sawa, tunajua uko upande wa Diamond na utai.
Sio upande. Huu ni muda, hauna upande. Huu ni muda. Leo nimevaa kistaarabu sana. Ni siku ambayo ni hoji vitu vya maana.
Kwa maana nataka tuzungumze vitu vya maana.
Na uzuri umekuja kwangu. Kwenye hili gorofa kukurusha chini dakika moja tu. Kwa ongea vitu vya maana.
Wewe Chibaba, nyimbo ya Harmonize ya Matatizo huijui?
Ah, mimi simjui. Msanii aliyeimba simjui, wimbo siujui. Niliusikia wapi? Wewe umenikuta nasikiliza nini? Si Zuena. Niulize kuhusu Zuena.
Kwa hiyo mwaka 2023 ndio mwendo wa Zuena yatapita.
2023 hii Saruti Diamond. Alichokizungumza na anachokifanya kinaendana.
Kimataifa vipi sasa?
Kimataifa kwani anayetuwakilisha nani? Sio ni Diamond, nani mwingine?
Kwa nyimbo hizi
Sio nyimbo hizi, hizi nyimbo sasa hivi kimataifa ndio zinatakiwa. Diamond si anasoma game.
Zuena yatapita.
Zuena inaenda kuchukua tuzo. Yatapita inaenda kuchukua tuzo. Zuena tuzo, yatapita tuzo. Na inaokuja tuzo na ambazo hazijatoka tuzo. Yeye mwenyewe Diamond tuzo. Sasa huyo msanii wenu anayeshuti video za harusi za 200,000 anaendaga kwa tuzo hiyo.
Au mjui lakini.
Mimi namjua Nyadundo. Yule uliomtaja mimi simjui.
Basi Nyadundo aliimba ya Matatizo na watu wanasema kwamba kwenye nyimbo za kulialia, nyimbo kama hizo.
Za kulia Diamond hajalia, Diamond kasimulia. Unajua kuna kulialia na kusimulia. Diamond kasimulia, hajalia. Mwe mnaelewa jamani. Amekuelezea shida. Anasimulia Zuena ni nani? Amemzungumzia. Mwe mnaelewa kitu. Anasimulia jinsi baada ya Zuena kutoweka kuwa hayupo. Anazungumzia sasa kwamba bibi tokea umeondoka Zuena tabia yake ni 1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani Zuena tokea tumeondoka tabia imekuwa hivi na hivi na hivi. Anaelezea, anasimulia matatizo. Kila mtu ana matatizo yake.
Sema toka umekuwa WCB mshikaji wangu na roho ngumu.
Hamna, we, hamna, hapana, hapana. Mimi uzuri, mimi huwa ni msema kweli. Ndio maana unaniona siongozani na wenzangu kwa sababu mimi ni msema kweli. Kuna vitu viwili lazima mtu ujifunze. Kuna mimi ni mwanamuziki na ni msanii pia. Na ndio mwenye rekodi ya dunia, msanii au mwanamichezo mwenye vipaji vingi kuliko mwanamichezo yote duniani. Kwa mimi siongei kitu kwa kumshobokea mtu au shobo. Ukifanya kitu kizuri mimi wanazungumza. Ukifanya kitu cha ovyo mimi nitazungumza. Tokea nimeenda WCB, Diamond hajawahi kunidisappoint hata mara moja, kwa sababu anafanya vizuri zaidi ya uzuri ama vizuri zaidi, sababu kila anachokifanya ni kitu kizuri. Akifanya kibaya nitasema.
Mpaka leo hajawahi kufanya kibaya.
Hajawahi kufanya kibaya tokea mimi nimetua WCB. Sijaona kibaya kwa sababu ngoma zote kali, kila kitu kikali. Hebu niambie tu.
Ngoja ngoja, usikimbie kwenye ngoma. Kuna mwenzako ametoka kulalamika hapa, ameongea sana kwenye media, Mandonga mtu kazi. Alitakiwa aende Katari, lakini ikaonekana kuna namna fulani watu wamechengesha. Wewe pia ulikuwa unatakiwa uende Katari, lakini hatukukuona na hujaongea hili swala, umekaa tu au kuna namna unazibwa?
Mimi nishawaambia, mimi sikusaini kwa sababu ya kwenda Qatar.
Lakini ulitangaza unatakiwa uende Katari.
Mandonga ndio nataka tu nikujibu. Mandonga ndio mtu wa kwanza kupewa tiketi ya kwenda Qatar. Yeye ndiye anajua. Mimi sikusaini kwa sababu ya kwenda Qatar. Mimi nimesaini na Wasafi Bet. Wasafi Bet inatakiwa, yani watu wa bet katika betting moja tu ya Wasafi Bet mkwanja kila bet. Kwa kazi yangu mimi ni kuhamasisha watu wa bet kupitia Wasafi Bet. Wabashiri kupitia Wasafi Bet. Sasa mimi hiyo ndo kazi yangu. Ikitokea bahati ya kwenda Qatar, kwenda London, kwenda wapi, hiyo ni bahati ambayo tu imetokea. Nitaenda, ni bahati imetokea. Kama mimi sijabahatika kwenda, sasa nitalalamika nini? Mimi ndisaini kwa sababu ya kwenda Marekani?
Lakini uliwaambia watu utaenda.
Mimi niliwaambia watu nitaenda, kwani mimi sikwenda?
Wewe umeenda wapi?
Si nimeenda Qatar. Sasa Wasafi Bet kama wote walikuwa Qatar, mimi sikuwepo. Si tumeenda wote. Mimi sikuenda kwa sababu ya Mwijaku. Niliwaeleza tokea mwanzo. Alipo Mwijaku mimi siwezi kusogea. Siwezi kuongozana Mwijaku safari moja hata siku moja. Kwa sababu nataka nikwambie, safari ya Qatar walivyoenda kurudi kidogo maelewano hayakuwa mazuri. Mwijaku alitaka afukuzwe Wasafi Bet. Akatoka hapo Mwijaku na ndugu yake wakasafiri kwenda Dubai. Wamerudi kama leo. Yaani hata hawajarudi, wako kule kule. Kumbe tayari washavuruga mahusiano ya watu kule kule. Kwa Mwamba ni mvurugaji wa mambo.
Sawa.
Mwamba ni mvurugaji wa mambo. Kwa mimi sihitaji hilo.
Basi tuanze sasa interview.
Alipo Mwijaku mimi sipo.
Tuanze sasa interview sasa. Tuanze sasa interview. H Baba bana, nimekuona kwenye kupitia Instagram yako, lakini pia Diamond Platnumz.
Kwanza nisalimie vipi bwana?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tuanze, ndio tunaanza interview.
Salimie 2023 ndugu yangu.
Sio basi kwanza nishakusalimia.
Sawa.
Sawa. Mtazamaji wa Bongo Touch, tuko na H Baba hapa.
Alhamdulillah.
Na leo ni Ijumaa, si ndio?
Alhamdulillah.
Kwema?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa. H Baba, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na posti ya bosi wako Diamond Platnumz. Tumeona ametutangazia mkataba wa msanii mpya, si ndio? Na wewe ukawa unajipostisha azifu ni wewe, lakini sisi kama wafukunyuku tumeshaona huyu msanii mpya anaweza akawa fulani, si ndio bana? Kwanza tuambie, ameondoka Harmonize, kaondoka Rayvanny, sasa hivi Diamond Platnumz amesimamisha msanii mwingine mpya ambaye bado hajatuambia ni nani, ila sisi tunaweza tukasema ni nani. Tupe kwanza maoni yako, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema WCB record label labda huenda ikapotea kwa sababu wasanii ambao walikuwa na nguvu kubwa sana tayari wameshaondoka na label imebakia na wasanii ambao hawana ile nguvu kama ya hawa wengine. Tupe tathmini yako kwanza.
Wewe unahisi ni nani?
Mimi nimeshamuona na namjua ni nani. Kwa hiyo wewe ukitaka kunidanganya hapa tutafika mpaka asubuhi tunaongea. Tupe tathmini kwanza ya lebo nzima ya WCB. Tutaiona kama zamani kipindi ambacho yuko Rayvanny na Harmonize.
Kwanza twende taratibu. Ulimuona ama uliniona? Kwa sababu kuna vitu lazima uviweke sawa ili watu wote wajue ambacho unachozungumza ni kitu gani, kwamba ulimuona ama uliniona.
Huyo msanii?
Uliniona ama ulimuona?
Huyo msanii sio wewe.
Kwa hiyo haujaniona.
Yaani acha masiara, huyo msanii sio wewe.
Haujaniona? Haujaniona.